Keti. Nia za misa. Familia ya Chaula inamshukuru Mungu kwa kuwajalia watoto wao kufanikisha kufunga ndoa. Inamwomba Mungu awajalie maisha ya baraka na kuishi katika upendo na amani katika kumtumikia Mungu kila siku. Pia inawaombea marehemu Esilani Chaula, Leina Chaula, Gasco Chaula, Yohana Chaula, Malisera Chaula, Geita Chaula, Jacobo Mtafya, Mwawoga Mtafya, Siendenani Msongole, Edifia Mtafya. Mungu awajalie pumziko la milele huko mbinguni. Muumini mmoja anamwombea mtoto wake ambaye anatarajia kufanya mitihani yake kidato cha 4. Mungu amjalie aweze kufanya vema. Pia anamwombea marehemu baba yake Geoffrey Sanga. Muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa kumjalia kufaulu masomo na kuchaguliwa kwenda chuo. Anamwomba Mungu amjalie ulinzi na mapaji ya Roho Mtakatifu katika masomo ya chuo. Pia anamwombea mtoto wa kidato cha 4, Mungu amwangazie katika mitihani anayotarajia kufanya aweze kufanya vema. Muumini mmoja anawaombea marehemu Leticia Msigwa, Margaret Ndelwa na Valentina Mtega. Mungu awape pumziko la milele mbinguni. Muumini mmoja anawaombea marehemu Padri Vitus Kasunga, Vintani Ndelwa, Rufina Ndelwa, Laurenti Ndelwa, Gervas Ndelwa. Mungu awajalie pumziko la milele mbinguni. Muumini mwingine anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayomjalia. Anawaombea marehemu Padri Vitus Kasunga, Romanus Pila, Evelina Msigwa, Silvester Pila, Zawadi Pila na Stella Pila na marehemu wasio na waombezi. Muumini mmoja anamwombea mtoto wake anayetarajia kufanya mtihani ya kidato cha 4. Mungu amjalie mapaji ya Roho Mtakatifu ili aweze kukumbuka yale aliyojifunza na kujibu vema. Muumini mmoja anawaombea marehemu Ronia Kasule, Repodina Mwasua, David Milabu, Dyson Mkisi, Joseph Mkisi, Eva Mkisi, Idi Mkisi, Boazi Mkisi na Jessica Mkisi. Mwenyezi Mungu awape pumziko la milele huko mbinguni. Familia ya Bruno Kabelege inamwombea mtoto wake Felista anayetarajia kufanya mitihani ya kidato cha 4. Mungu Roho Mtakatifu aweze kumkumbusha yale aliyojifunza, aweze kujibu vema mitihani hiyo. Familia moja inawaombea marehemu Kefa Sisichalwe, Miriam Nachula, Heleni Namfukwe, Ivinesi Sichalwe na Daudi Siame. Mungu awape pumziko la milele huko mbinguni. Muumini mmoja anamwombea mtoto wake anayetarajia kufanya mitihani ya kidato cha 4. Mungu amuongoze afanye vema mitihani hiyo. Muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa kumaliza novena salama. Anamwomba Mungu amjalie kuyapata yale aliyoyaomba katika novena hiyo. Pia anamwombea marehemu Padri Vitus Kasunga pumziko la milele mbinguni. Familia ya Gakwaya inawaombea marehemu Charles Gakwaya, Feliciani Gakwaya, Claveri Gakwaya, Vitalis Gakwaya, Kathleen Mgatale na Bernadetta Talisis. Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la milele huko mbinguni. Muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayomtendea. Anawaombea mapadre, masista, makatekista na waamini wote. Mungu awajalie ulinzi, Waweze kumaliza mwaka wakiwa na nguvu katika kumtumikia Mungu. Familia moja ya Boma inamshukuru Mungu kwa kuwajalia kusafiri salama kwenda na kurudi. Pia inashukuru kwa kuwajalia kufanikisha katika kujenga kaburi la mpendwa wao Felemoni Boma. Pia wanaombea marehemu Felemoni Boma, Meresiana Boma. Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la milele mbinguni. Muumini mmoja anawaombea watoto wake Gaudensia Mwamahonje anayetarajia kufanya mtihani wa kidato cha 4. Mungu amwangazie aweze kufanya vema mitihani hiyo. Muumini mmoja anawaombea Emakulata Charles na Sister Rosie. Mungu awajalie matibabu mazuri, uvumilivu katika maradhi wanayopitia na uponyaji kadiri ya mapenzi yake. Pia anamwombea mtoto wake anayetarajia kufanya mtihani ya kidato cha 4. Mungu amwangazie. Familia ya Mlungu inamwombea mtoto wao marehemu Violet Dennis Mlungu pumziko la milele mbinguni. Muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa kumaliza novena yake salama. Anamwomba Mungu amjalie neema na baraka na kuyajibu maombi yake kadiri inavyompendeza. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema anayomjalia. Anamwomba Mungu amjalie mtoto wake anayetarajia kufanya mtihani kidato cha 4 afya njema ya mwili na roho, aweze kufanya vizuri mitihani hiyo. Muumini mmoja anamwombea marehemu mume wake Rafaeli Mahenge pumziko la milele huko mbinguni. Marehemu hawa na walioko toharani, ndugu zetu tuliowafahamu, raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Tusimame. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Familia ya Mungu, ni Dominika ya 32 mwaka B wa Kanisa. Neno la Mungu leo linatupatia mifano na kutukumbusha tutoe misaada, tutoe sadaka kwa ukarimu. Tuache uchoyo kwa Mungu, tuache uchoyo kwa wenzetu. Kwa njia hiyo tutapata baraka zake Mungu. Mara nyingi tumekuwa wachoyo, tumeshindwa kuwa wakarimu kwa Mungu na kwa wenzetu, na tumetenda dhambi kupitia hayo. Na sasa tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo Keti kuume kwa Mungu Baba ukituombea. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu aliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, E Bwana Yesu Kristo, Mwana pekee, E Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi na Rahimu, utuepushe kwa radhi yako na yote yawezayo kutudhuru, ili tukiwa huru rohoni na mwilini tupate kuyatimiza mapenzi yako pasipo kizuio. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 aya ya 10 hadi ya 16. Eliya aliondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, "Niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa." Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, "Niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako."
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Neno la Bwana. Bwana huishika kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa. Huwapa wenye njaa chakula, naye huwafungua waliofungwa. Bwana huwafumbua macho waliopofuka, naye huwainua walioinama. Bwana huwapenda wenye haki, naam, huwahifadhi wageni.
Bwana huwategemeza yatima na wajane, bali njia ya wasio haki huipotosha. Bwana atamiliki milele, Mungu wako, e Sayuni, kizazi hata kizazi.
Umsifu, umsifu, umsifu Bwana. E nafsi yangu umsifu, e nafsi yangu umsifu, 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 umsifu Bwana. Somo la pili. Somo katika waraka kwa Waebrania sura ile ya 9 aya ya 24 hadi 28. Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi pa Mungu, ndio mfano halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Ndilo neno la Mungu.
Nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Ni Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 38 hadi aya ya 44. Yesu aliwaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu. Hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Naye akaketi kuielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watoavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Neno la Bwana. Tusimame imara katika imani. Familia ya Mungu, kama nilivyowadokeza kwenye utangulizi, neno la Mungu ambalo tumeletewa leo, tulisikie, tulitafakari, tunaweza kupata ujumbe mwingi tu, ila moja ya ujumbe ni huu: tuwe wakarimu tunapotoa misaada, tuwe wakarimu tunapotoa sadaka. Somo la kwanza na Injili vinafanana kidogo hivi. Katika masomo haya mawili, somo la kwanza na Injili, tunaona wanawake wawili wajane wanavyotoa kwa ukarimu. Na msemo wetu wa Kiswahili ambao tunausema mara nyingi, kutoa ni moyo si utajiri. Wakina mama hawa wajane wanatoa msaada, wanatoa sadaka, si kwa sababu walikuwa ni matajiri, ila wanatoa kwa sababu ya ukarimu. Lakini ndugu zangu, pia somo la pili linaelezea vizuri sadaka pekee inayompendeza Mwenyezi Mungu ni ile inayotolewa kwa upendo wa kujitoa kikamilifu bila kujibakiza. Masomo ya leo yanaelezea juu ya sadaka, kujisadaka, kutoa sadaka, kutoa misaada. Masomo ya leo ni sadaka. Katika haya naomba tujifunze maswali mawili ambayo ili sadaka zetu ziweze kumpendeza Mwenyezi Mungu, ili sadaka zetu ziweze kuwa na maana kwetu sisi, ili sadaka zetu zipokelewe na kutuletea baraka sisi, tufanye nini? Tufanye nini? Kwa maana nawahakikishia ni wengi wametoa sadaka na wakapata laana, na wengi wametoa sadaka wakapata baraka. Ukirejea sadaka za mwanzo kabisa, Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo, kulikuwa na watu wawili walitoa sadaka. Alikuwepo Kaini alitoa sadaka, alikuwepo Abeli alitoa sadaka, lakini mmoja alilaaniwa, mmoja alibarikiwa. Kwa nini? Mmoja alitoa sadaka kwa ukarimu akapata baraka, mwingine alitoa sadaka kwa shingo upande, akatoa sadaka iliyo mbaya, mwisho wake ilikuwa ni laana, ambaye ni Kaini, mnamfahamu. Hata karne za leo kuna watu mnatoa sadaka mnapata laana, na kuna watu mnatoa sadaka mnapata baraka. Jiulize swali wewe mwenyewe, tangu namtolea Mungu sadaka hapa kanisani na sehemu nyingine, je, sadaka yako hiyo inakuletea baraka ama inakuletea laana? Swali la kwanza, tufanye nini tunapotoa sadaka ili sadaka yetu impendeze Mungu? Swali hili limejibiwa katika masomo ya leo. Na swali la pili ambalo pia limejibiwa siku ya leo, tutoe sadaka yenye sifa gani ili mpendeze Mungu tupate baraka? Na majibu yake ni kama ifuatavyo. Tufanye nini? Yesu amesema, kabla Yesu kuelezea kipengele cha mfano wa huyu mwanamke mjane aliyekuwa anatoa sadaka kwenye sanduku na Yesu anaangalia, na matajiri nao walikuwa wanatoa sadaka mapesa mengi na Yesu anaangalia, na Yesu akamsifu yule mwanamke mjane kwamba huyu ametoa zaidi kuliko hawa. Kabla ya hayo alifundisha hivi: jihadharini na waandishi, na akatoa sifa za waandishi. Wanavaa mavazi marefu, wanapenda kusalimiwa, wanapenda viti vya mbele, wanapenda kula nyumba za wajane, wanapenda kusali sala ndefu. Ukiwa mvivu wa kutafakari, unaweza ukawalaumu waandishi wa agano hilo la kale, pengine waandishi wa Wayahudi. Waandishi hao pia wapo. Hizi sifa ambazo Yesu amezisema ni lugha ya picha tu. Yesu hakutaka kusema waziwazi kwa sababu saa yake ilikuwa haijakaribia, maana angetamka waziwazi pale pale mapema, asingemaliza kazi yake, angekamatwa haraka. Kumbe muda mwingi akawa anaongea hata kwa mafumbo ili watu wasielewe haraka, waje waelewe baadaye, kama hivi nyie mtakavyoelewa leo haraka haraka. Hawa waandishi ni watu wa namna gani? Ni watu waliojaa kiburi, ni watu waliojiona wanajua mambo mengi kuliko wengine. Hawa waandishi ni watu waliojiona wao wamejitosheleza. Hawa waandishi ni watu ambao hawasikilizi hata maagizo ya wakubwa wao.
Hawa waandishi ni watu wale ambao hawalisikii hata neno la Mungu, hata wanaambiwa mara kadhaa hawabadiliki. Hawa waandishi hata wakisikia tangazo wametangaza mkubwa yoyote juu yao, wanaona wao haliwahusu. Hawa waandishi baadhi yao au tuseme wote walikuwa na sifa ya uongozi katika jamii ya Wayahudi. Ni kundi la viongozi walioweza kuongoza, viongozi waliojali maslahi yao binafsi. Hao waandishi. Na ama mada kidogo. Saa hizi watu wamechukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali, wenyekiti, sijui wajumbe na vitu vingine, na tunajiandaa na uchaguzi ujao. Na jana jimboni Sumbawanga kule, Baba Askofu, sijui ni jana sijui ni juzi, mimi hiyo clip nimeiona jana. DC ameenda kuongea na Baba Askofu, ujumbe mzuri, akimuomba kwamba baba, tusaidie ni nyie viongozi wa dini, mtusaidie kuwapa watu elimu ya uchaguzi, kujiandikisha. Kuna watu hawajajiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, wamejiandikisha wachache, lakini tuna hofu nao wachache waliojiandikisha pia wanaweza wasije kupiga kura. Kumbe viongozi wa dini, mpaze sauti, mpaze sauti kwa waamini, mwakumbushe wajibu. Sawa, kuna watu tunajua hawajajiandikisha ni wengi tu, basi waliojiandikisha hawa wajitokeze wapige kura. Na mimi napaza sauti kama kiongozi wa dini, japokuwa kwenye mambo mengine wanasema viongozi wa dini wasiingilie siasa. Hapana, sasa hizi wanatuomba tutoe elimu. Sisi hatuingilii siasa, sisi kazi yetu ni kuelimisha tu. Tunatoa elimu ya uraia, elimu ya haki ya binadamu na wajibu wake wa kutimiza. Kumbe wanangu wapendwa waamini wa parokia yetu, wale mliojiandikisha mjitokeze kupiga kura, mchague viongozi. Lakini mnapochagua viongozi hao, jihadharini sasa na waandishi. Msichague viongozi ambao watakuja kujali matumbo yao tu. Msichague viongozi ambao watakuwa ni wabinafsi tu. Msichague viongozi ambao watasahau kwao. Msichague viongozi ambao wenyewe watapenda kusalimiwa masokoni na kuvaa nguo ndefu kama hawa waandishi. Jihadharini nao. Kumbe wanangu, mchague mtu anayefaa, mtu mwenye hofu ya Mungu, mtu anayejali haki za watu. Huyo ndio mkamchague, mkampigie kura bila kujali anatoka dini gani, kabila gani. Mchagueni mtu ambaye atafaa kuliongoza taifa hili, kuongoza watu wa Mungu. Kumbe mliojiandikisha mjitahidi kufanya uchaguzi, mpige kura. Na mwakani ambao mjiandikisha kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, mjitokeze kwenye uchaguzi mkuu na mchague viongozi, huku mkijihadhari na waandishi, mchague viongozi wanaofaa. Tunarudi kwenye mada yetu. Tunapotaka kumtolea Mungu sadaka, ili sadaka yetu hiyo impendeze Mungu, ili sadaka yetu ituletee baraka, isituletee laana, tuache kiburi. Na hapa sadaka hapa, usifikirie tu hii ya kutoa hapa. Sadaka kujitoa mwenyewe. Kama mimi hapa, upadri wangu ni sadaka, mtawa utawa wake ni sadaka, uongozi wako wewe ni sadaka, kuimba pia ni sadaka. Sadaka muda mwingine inaonekana ni jambo la hiari hivi. Ni kweli ni jambo la hiari, ila ni amri. Kutoa sadaka ni amri. Kutoa sadaka ni amri, wala sio ombi, ni amri.
Tutoe sadaka kwa ukarimu. Sifa za sadaka itakayompendeza Mwenyezi Mungu. Kwanza sisi wenyewe nimeshawaambia tusiwe, tujihadhari na waandishi, tusiwe na tabia za waandishi. Tusiwe wanafiki, tusiwe na kiburi, tusiwe na uchoyo, tusiwe na majivuno. Usitoe sadaka ili uonekane hivi kwa watu kwamba mimi nimetoa sadaka. Hapana. Ukitoa sadaka kwa kujionyesha kwamba watu waone umetoa sadaka, hautapata baraka. Sadaka hiyo haitakusaidia wewe. Toa sadaka unamtolea Mwenyezi Mungu. Hata ukimsaidia mtu, ukimpatia mtu msaada, umempatia Mungu. Hata ukimpatia mtumishi wa Mungu, umempatia Mungu. Shida nyie huwa muamini mpaka Mungu sijui ashuke, mtamuonaje Mungu ashuke ndio mumpe sadaka? Na majungu, mnaweza mkaanza na majungu watu wengine. Oh, padri nilimpa na hiki, nilimpa na hiki. Ona sasa ananisema na kunisema. Mimi hata ukileta milioni 5 hapa, leteni, lakini ukienda vibaya lazima nikueleze ukweli. Msitoe sadaka ili muonekane na watu. Lakini pia sadaka yetu iwe na sifa gani ili mpendeze Mungu? Sadaka lazima itolewe kwa moyo wenye kujisadaka. Itolewe na moyo wenye kujisadaka. Sadaka ambayo haijatolewa na moyo wenye kujisadaka, hiyo sadaka haina maana mbele ya Mungu. Yaani kitu cha maana mbele ya Mungu sio wingi wa sadaka yako, sio ukubwa wa sadaka yako, sio kiasi cha sadaka yako. Mbele ya Mungu chenye maana ni ule moyo wako ule wa utoaji, ndio chenye maana. Visingizio vingi, oh, mimi sina kitu, mimi ni maskini, yaani mimi Wewe ni maskini kwa sababu hauna moyo wa kutoa. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu, amewahi kufundisha. Alisema hakuna maskini asiye na cha kutoa kwa Mungu, wala hakuna tajiri asiye na cha kuhitaji kwa Mungu. Hapo tuko ngoma draw. Kila mwanadamu anacho kitu cha kutoa kwa Mungu. Kumbe hapa hatuna kisingizio. Mungu anaangalia moyo ule wa mtu anayetoa, anaangalia sadaka ile. Unaweza ukatoa milioni 10 hapa, lakini kama hujatoa kwa moyo wote ni kazi bure. Mtu anaweza akatoa 200 hapa, lakini mbele ya Mungu akapata thawabu kubwa. Huu ujumbe huu unawaendea sana pia wote tu, hata matajiri. Kuna matajiri wanajidai kwamba wao pengine ndio watoaji ndani ya kanisa. Sasa msidanganyike. After all, Tunduma kwa kanisa Katoliki sijaona tajiri. Na huu ndio ugomvi ambao ninaona Mungu, tunabishana na Mungu sana. Lakini labda tutafikia mwisho, tutafikia mwafaka. Tunduma hii kanisa Katoliki halina matajiri, lakini lina maskini wengi wakarimu. Ndio cha kumshukuru Mungu. Maskini wengi wakarimu. Ila matajiri kanisa Katoliki Tunduma sidhani kama yupo. Tunaangalia mjengo kwa mfano, unasimama pale nyumba ya mapali, unasimama unakimbia mbio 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 mbio. Unaweza kufikiri kwamba kuna mtu ameangusha mafedha pale. Hata humu nikisema asimame aletoa milioni 3 tu tangu jengo limeanza. Asimame aletoa milioni hizi, asimame hapa. Hautamuona. Tunduma ni mji ambao umejaa maskini tu, watu wa kawaida, ila ni wakarimu. Kumbe 200, 500,000 zile, milioni 1 zile, 100,000, 50,000, 20,000, hii 5,000, hizi tumeziunganisha. 200 za watoto hizi, sadaka hizi za rozari ambazo rozari wenyewe walikuwa wanakuja kusali sio wengi, ni wachache. Hizo tumeziunganisha unganisha hizo. Ndio jengo limesimama pale ambalo mpaka unashangaa, milioni 100 karibia na 60 hizi zimetoka wapi hizi? Ni maskini hawa wengi ambao kwa kweli wamekuwa wakarimu. Nawashukuru kwa ukarimu wenu. Mjipongeze basi kwa makofi na vigelegele, msishangae mkubwa.
Sadaka ya kumpendeza Mungu lazima itoke kwa mtu ambaye ametoa kwenye moyo wa kujisadaka, kwenye ukarimu. Hey. Sifa ya pili ya sadaka ambayo inampendeza Mungu, sadaka ya kweli, sio sadaka ya huzuni. Yaani kama ulitoa sadaka ukahuzunika, sadaka ili expire pale pale, iliyeyuka pale pale. Ama ulitoa sadaka ukaenda ukasema, yani paroko wetu tuletea sadaka vingi, yani kwani wasiunganishe tu pamoja nini? Wajuaji juaji au waandishi hao. Waandishi mtawasikia hata huko leo wataongea sana mtaani. Waandishi hao. Huzuni, kusema sema, kunungunika, sadaka hiyo haina maana, ime expire ulipo huzunika tu. Na kaimbo waga mnaimba, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa lazima wala kwa huzuni. Sadaka unatoa kwa huzuni. Toa sadaka kwa furaha, kwa moyo wa upendo. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, akatoa sadaka. Upendo ulianza, sadaka ikafuata. Nyie huzunikeni tu mnapotoa sadaka. Sisi kazi yetu ni kutoa maelekezo hapa. Ukifuata kwa huzuni, sadaka yako ina expire unapotoa pale pale. Ukifuata kwa furaha na upendo, baraka. Sifa ya tatu ya sadaka, sadaka lazima uitoe mwenyewe. Self sacrifice. Uitoe mwenyewe. Wewe Abeli alimtuma mtu amtolee sadaka, alitoa mwenyewe. Ibrahimu alimtuma mtu amtolee sadaka, alitoa mwenyewe. Yesu Kristo alituma mtu amtolee sadaka, alitoa mwenyewe. Nyie mko bize, hamtaki kutoa sadaka wenyewe. Niliwaambia kwenye matangazo Jumapili moja hapa. Tena nilikuwa nawaambia kina mama, unamwachia house girl baraka za familia yako. Nimeweka na hapo, utafungua bahasha chini, ipo karatasi ile ya kubarikia nyumba, na sadaka ile utampa, utaongeza na ile ya change iliyobaki. Unamwachia house girl baraka. Sadaka lazima utoe mwenyewe. Uko busy uenda sokoni. Nyanya sasa kila siku unanunua nyanya hizo. Na mimi bahati nzuri kubariki nyumba nilifanya makusudi tutembee wengi wengi ili muwaone wenzenu walivyo na mjione na wenyewe mlivyo, muone na watu walivyo wagumu walivyo wengine. Unaingia kwenye nyumba, sadaka imesakiziwa. Uliyemsakizia sadaka atapata baraka huyo huyo. Yuko bize, ni mgonjwa, yuko bize, ameshaachiwa nyumba, ni mgonjwa, yuko bize na jasho linamtoka. Huyo ndo anapata baraka huyo. Msiuze baraka. Msisakizie sadaka. Toa mwenyewe. Nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi. Mungu wangu, Mungu wangu, kwa kuniumba nikapende. Na tunapoongelea sadaka, usifikirie tu sadaka ya kutoa hapa, ya kujitoa pia mwenyewe. Kuna watu tangu dunia imeumbwa hajawahi kufanya usafi kanisani. Anatuma tu wengine, mke nenda, watoto nenda. Makamu wa Rais Filipo Mpango huwa anaenda kusafisha kanisa. Wewe unatuma watu. Watu pengine hamjui kama kusafisha kanisa ni sadaka hii. Ni sadaka hii. Kusafisha vyoo vile vya waamini ni sadaka, ndugu zangu. Wataenda kina mama fulani, wataenda kina mama fulani. Njoo mwenyewe utoe sadaka. Usitume. Unayemtuma ndio atapokea na baraka zile. Kama ni mkarimu sawa, atakugawia. Kama sio mkarimu atabeba yote. Ndio kuna msemo mmoja wa Kifipa. Kuna kahadithi fulani.
Kuku na mbwa walikuwa marafiki kweli. Sasa ikafika muda wa kusema sasa Mungu anagawa maziwa ya kunyonyeshea watoto. Kuku akamtuma mbwa, mbwa kanibebee mimi matiti ya kunyonyeshea. Akasema sawa, nitaenda kumwambia Mungu anayetoa. Mungu akampatia yale matiti yale mengi, ndio maana mbwa ana matiti mengi. Kuku shabaki anataga mayai, hana matiti ya kunyonyesha. Alimtuma mbwa. Hizo ni stori za kifipa za wazee wa zamani walikuwa wanasimulia. Lakini zilikuwa na mafundisho makubwa. Kutumatuma huko. Watumeni mausi geli tu. Na mausi geli wa siku hizi safi kabisa. Akitumwa anatumwa, atimiza. Beba baraka zote. Beba na mme huyo, si baraka hiyo. Beba na yeye. Sadaka mtoe wenyewe. Ukisikia padri anakuja kwako, subiri, ni neema hiyo. Toa sadaka mwenyewe. Kama huyu mama huyu mjane huyu. Somo la kwanza nimemsikia mama mwanamke mjane wa Sarepta huyu mwanamke mjane. Huyu mwanamke mjane hakutuma mtu akamkotee kuni. Ameenda kuokota kuni mwenyewe. Leta maji, hakumtuma mtu alete ampelekee maji nabii. Sio kwamba watu hawakuwepo, walikuwepo. Someni maandiko vizuri. Walikuwepo. Lakini yeye mwenyewe chukua kuni, washa moto, tengeneza mkate, akampa mtumishi wa Mungu. Baraka zikabaki kwake. Mtoe sadaka wenyewe, msitume tume. Narukia mada nyingine ambayo inaendana. Ndoa, ndio zinawatesa wengi ndoa. Ndoa nayo ni sadaka, watu wamjuagi tu ndio shida. Ndoa hasa kanisa Katoliki ya hizi ndoa ina sifa tatu. Kwanza ni sakramenti, kitu kitakatifu. Lakini ni huduma, ni sakramenti ya huduma, lakini ni sadaka. Nayo hiyo unatuma mtu akutolee sadaka ya ndoa. Unatuma mtu akutolee sadaka. Sadaka ya ndoa pia muitoe wenyewe, tena muitoe kwa ukamilifu. Msio wategezi. Ni sadaka, muitoe kwa ukamilifu, msio wategezi. Wanaume, nguzo imara ya hekalu la Bwana. Mshasahau hata salamu, lazima msahau. Si ndio mko bize kupita kiasi? Ndoa ni sadaka, muitoe sadaka vizuri hiyo. Wengine wasije wakawatolea hiyo sadaka. Padri anataka aseme nini hapa? Si amji kwenye semina tunawaita mji, sisi tutawaambilia wapi? Tunataka tuwasaidie, hamtaki kuja. Lakini nitawaambia baadaye. Sasa hizi tusivuruge homilia hapa. Toeni sadaka wenyewe. Msitume watu watoe sadaka. Mwanamke mjane ametoa sadaka mwenyewe. Lakini pia sadaka lazima itolewe kwa moyo wa imani. Utambue kwamba unampatia Mungu aliyekuumba. Sadaka yoyote ile unampatia Mungu. Iwe sadaka ya ndoa unampatia Mungu, ndio maana tunapata watoto. Mungu anatupatia watoto. Sadaka ya kutoa kanisani unampatia Mungu. Sadaka ya kumpa kuhani unampatia Mungu. Sadaka ya kumpa mtu mwenye shida unampatia Mungu. Ujue kwamba kwa imani unampa Mungu. Faza naye amezidi, anataka, anapenda sadaka huyu, anapenda fedha huyu. Sio faza, ni Mungu anayetaka. Sio paka akushukie ndio uelewe. Sadaka mnazotoa hapa ndugu zangu, mnampa Mungu, hamnipi mimi. Sadaka mnazotoa kwenye tunabariki nyumba, hamtoi kwetu sisi. Nishawaambia sisi tuna shida na sadaka sisi Tunduma hii. Padri ana shida na sadaka Tunduma hii. Nyinyi mnatoa milioni 2 hapa, nikiamua sina katu hapa nazipangia bajeti hizi, tunapanga na viongozi. Takula, nitaishi vizuri tu. Kwani paka nibariki nyumba ndio hela zipatikane? Parokia Tunduma ina neema nyingi. Tungeweza kukaa tunalala tu hapa, tunasoma misa za asubuhi, tunalala, tunaamka na tunaishi. Zaka mtatoa.
Lakini tunawafuata huko kwenu huko, hatufuati hizo fedha. Ndio maana mkifuatilia mwaka huu nilipokuwa nabariki nyumba, kuna sehemu nimeacha sadaka nyingi tu. Unaona hapa nibariki tu. Unabariki sadaka unaachana nayo. Mliona mwingine namuuliza maswali mawili tu. Unaona huyu bado elimu ndogo. Sasa hii tusimmalize kabisa, tubariki tu nyumba tuondoke. Eti labda niulize. Hivi leo msikie tangazo kwamba jamani tutakuwa tunasali atutoe sadaka. Mtajisikiaje? Yaani tutakuwa tunasali tu sadaka tutoi. Mtajisikiaje? Hamtashangilia. Kuna clip moja nilikuwa naiona. Sijui waitengenezaje, ni kama wazungu wazungu hivi. Mshaiona clip zamani kidogo. Mshaiona. Taitafuta nitawarushia kwenye group. Mshaiona ile. Nasema jamani, kesho Jumapili tutasali lakini hamna kutoa sadaka. Watu wakashangilia. Mwingine hawaamini hivi, hawaamini kama kuna sadaka. Ndugu zangu, sadaka ina maana kubwa sana katika maisha yetu. Sadaka ina maana kubwa. Na ikifikia kipindi labda Mungu akakasirika akasema mwache kutoa sadaka, mmeangamia, mmekwisha. Maana yake baraka zimefungwa. Mnakuwa ni watu wa laana, mnakuwa ni watu wa mahangaiko. Tujitahidi kuwa watu wa sadaka, tutoe sadaka kwa moyo wote, tutoe sadaka kwa ukarimu, lakini tutoe kwa nidhamu, na tusitoe kwa huzuni, tutoe kwa furaha. Sadaka yetu itakuwa na maana. Bila hivyo mtatoa sadaka na mtapokea laana bure, kama Kaini alitoa sadaka akapokea laana. Unatoa tafuta ka 1000 kaliko chanika ndio unatoa hapo. Kapya kapya ako utakanulia nyanya, utanywea pombe baadaye. Na unachagua kabisa kwenye pochi. Sadaka ya kutoa mara yake ni 2000. Sasa siku hizi mshakuwa wajanja, mna change kweli. Sadaka unajua padri huyu sadaka ziko tatu. Ka 1000, ka 1000, ka 1000. Ile misimbazi ile hii ya baadaye wape, tupe kama tulivyo, baadaye tupe kama tulivyo. Hiyo 10,000, hiyo 10,000. Tusimame tukiri imani. Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulibiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, Na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele jayo. Amina. Bwana Yesu aliketi karibu na sanduku la mchango na kuwatazama waamini Wayahudi waliotoa zaka zao. Mjane aliyetoa fedha yote aliyokuwa nayo alisifiwa na Yesu. Ee Mungu Baba yetu, ufungue mioyo yetu tuwe tayari kutoa misaada, sadaka na zaka kwa moyo mkarimu, e Bwana.
Ikiwa tunakuheshimu wewe kweli, hatuwezi kukupa kitu hafifu. Utupe moyo wa kukupa wewe heshima unayostahili kama Mungu, e Bwana. Ikiwa tunatoa kitu kwa mkono wa kulia, mkono wetu wa kushoto usijue. Utusaidie kutojitafutia sifa kwa michango yetu katika nafasi mbalimbali, e Bwana. Waumini wa kwanza wa Yerusalemu walishirikiana katika yote ili kufanikisha umoja wa jamii ya waamini. Utupe neema ya kuiga hali ya Wakristo wa kwanza katika ushirikiano wa hali na mali, e Bwana.
E Mungu Mwenyezi, ulitaka sisi sote tuwe na umoja kati yetu na kusaidiana katika shida zinazowasonga wenzetu. Uyapokee maombi yetu kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote. Ee Bwana, tunakuomba uwe radhi kuitazama dhabihu hii tunayokutolea, ili lile tunaloadhimisha katika fumbo la mateso ya mwanao tulipokee kwa upendo na uchaji, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulivifanya vitu vyote vya ulimwengu, Na ukapanga majira na nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini ya viumbe na maajabu yao, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoviumba, na kukusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi zako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukisema kwa shangwe na furaha: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapo. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damiano na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.